Nimekutana na jamaa hapa wa bajaji. Hii ni hatari. Mwamba ameandika jina langu kwenye bajaji yake kama mnavyoona hivi. Kama mnavyoona kanifuata kwenye baraza la nani, kwenye baraza la BASATA. Kama hivi, ngoja niwaonyeshe hapa. Jamaa kanifuata hadi kwenye baraza la BASATA. Yaani mapenzi ya nani, yaani mapenzi ya mashabiki zangu. Hapa niko baraza la BASATA hapa kama mnavyoona. Hii ni hatari. Ogopa. Haya ni mapenzi ya mabajaji. Wewe, hii ni hatari. Ogopa, hizi ni za wachache wewe. Bajaji mwenyewe ni huyu hapa. Kanifuata hadi kabisa kwenye baraza lenyewe. Huyu hapa mwamba. Ni hatari. Asante sana.
Asante sana.
Asante sana mwamba. Haya ni mapenzi makubwa sana. Kuandika jina langu kwenye bajaji yake. Nani alisema kwamba Wasukuma hatuwezi kuja kujisajili BASATA? Hii jidanganye, ni hatari. Ogopa, hizi ni za wachache wewe. Hii ni hatari. Kubwa nimekuja kujisajili BASATA ili na mimi niwe mmoja wao ya nani ya macomedian Tanzania, nijulikane mimi kwenye sehemu ya nani, nijulikane ya taasisi za serikali.
So umekuja kujisajili BASATA. Kwa hiyo baada ya kujisajili ni kwamba makazi yako utahamishia Dar es Salaam au ni kule kule Mwanza na kuendelea kuchapa yale mambo yako?
Amna, ni huko huko kabisa, ni huko huko kijijini. Na nitaishi kijijini, ila kama mambo yakiingia ya kuja huku Dar es Salaam nitakuwa nakuja.
Okay. So unawaacha vipi mashabiki zako wanaokutazama kupitia Bongo5 TV? Yeah.
Hapo cha kuacha tu wazidi kunisupport mimi kama kijana wao, wanisupport kama kijana wao chipukizi, kwa vile nimekuja kujulikana kumbe na kipaji, kijana mwenzao wanisupport nizidi kuyafikia malengo, nifike mbali zaidi hapa nilipokuwa. Ni hatari, ogopa, jidanganye, hizi ni za wachache wewe.
Kwa majina mimi naitwa Athmani Nasoro, wengine wamezoea kuniita Ardhi Mtaji Investment Limited. Mimi ndio manager wa Nyanda Kabundi. Tumekuja BASATA na COSOTA. Kwanza lengo kubwa ni kuwasalimia. Hawa ndio mabosi zetu, hawa ndio wanatumanage, hawa ndio wanafanya kila kitu ili wasanii wafike mbali. Hilo ni lengo mojawapo likiwa kubwa sana. Lengo jingine tumekuja kwa ajili ya kuangalia utaratibu wa kujisajili. Tunataka tuishi legal. Hatuna ujanja ujanja. Unajua msanii anapofanya kazi, let's say labda anapata kipato, anafanya nini, kuna baadhi ya makato yanatakiwa yaingie serikalini. Kwa hiyo sisi hatutaki kuishi kijanja kijanja. Tunataka tunyooke kama rura ili Nyanda asajiliwe, ajulikane, na hata akipata shida yoyote aweze kusaidiwa na viongozi wake. Kwa hiyo lengo kubwa ndio hilo, hatutaki kuidhulumu serikali. Namba moja, hatutaki kuidhulumu serikali. Nyanda amepata show kubwa, kuna makato ya serikali. Sasa huwezi kulipa makato ya serikali kama haujasajiliwa, hautambuliki. Kwa hiyo tumekuja kutambulika rasmi, na tunaomba wazee wetu wa BASATA na wakubwa zetu viongozi watupokee na watupe support. Sisi ni vijana, tunahitaji kuijenga hii nchi kwa nguvu zote. Kama tunavyosema, mama anaupiga mwingi. Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anaupiga mwingi. Kwa hiyo sisi vijana lazima tupush na tusimwangushe.
Okay, labda mpaka sasa hivi endorsement ni ngapi ambazo zimefika na zikakwamisha labda pengine labda kwa vile hamjasajiliwa mkashindwa kupata madili?
Zinakuja nyingi sana, nyingine tunazikataa kwa sababu hujafuata utaratibu. Nyingi mno, yani nyingi, alafu na sio sehemu moja, ni mikoa yote ya Tanzania. Kuna Mwanza, sijui kuna Shinyanga, kuna Kahama, kuna Geita, mpaka Zanzibar. Kwa hiyo hizo zinakuja, tunakuwa tuna sita sita, tukasema hebu ngoja tupite njia iliyo sahihi kabisa.